Amefariki kidogo nilifreeze.
Ndio.
Ya, kwa sababu nilikuwa nina kama siku 3 nyuma ndio nimetoka kuongea naye, nikaambia da, mdogo wangu, no sorry, sio siku 3, kama siku 5 nyuma. Nikamwambia mdogo wangu, sasa hivi bana umependeza mashallah, umekuwa mrembo. Sasa ukirudi Dar es Salaam sasa hivi nataka ukae kwangu kwa muda wa miezi 3 ili nikufanyie monitoring vizuri. Nataka sasa hivi afya yako irecover completely, na sitopenda watu wao wanakuja kukuonaona ukiwa nyumbani kwangu. Akacheka akasema sawa kakaangu. Nikamwambia da, umechumpa kweli, umekuwa mrembo sana mashallah. Akasema asante kakaangu, basi tutaongea siku nyingine. Nikawa nimemuaga. Baada ya hapo nikawa sijaongea naye tena. Sasa juzi usiku akasema huyu jamaa sijamtafuta kama siku 5 hivi, anaendeleaje? Lakini mimi nilikuwa kwenye movement, mara nimeenda Burundi, nimerudi sijui nimeenda Tabora, nimeenda sijui Mbeya, nimeenda sijui Katavi. Sasa nikasema jana sijaongea na huyu mtu siku 5 wala mama sijaongea naye siku 5. Nikitulia nipige simu kwanza kwa mama kisha niongee na Hawa. Ila baadaye nilianza kuongea na mama. Nikampigia simu, mama vipi? Salama, unaendeleaje? Mwanangu naumwa sana. Nini shida mama? Sukari iko juu. Akasema sijui, maana vipimo vya sukari vyenyewe naweka betri zinakataa zifanye kazi. Sasa nilikuwa benki. Nikamwambia okay, basi wacha nitoke benki nikupigie tufanye utaratibu wa kuleta betri zingine.
Ndio.
Akasema sawa. Hapo sasa sijapata taarifa Hawa. Nusu saa baada ndio nikawa nimepata taarifa. Sasa nikajiuliza mama anamwambiaje, maana mama unajua mgonjwa mgonjwa sana. Sasa nikampigia kwanza dada yake. Nikamwambia mama mkubwa yeye, Hawa bana amefariki, lakini sijui tunamwambiaje mama. Sasa wewe wahi nenda nyumbani kwanza ukakae na mdogo wako. Umeona eh? Akasema sawa, hamna shida. Sasa unajua Hawa ndo mnasema nini Bongo Movie. Inaonekana ni maarufu sana inaonekana.
Wasanii.
Dakika zile chache tukawa tunajadili sasa na anko wangu. Tunamficha mama yake, inawezekana kweli? Maana Hawa mwenyewe anaonekana kama anajulikana. Dakika chache nikapigiwa simu kutoka Uingereza na my cousin sister. Bwana bado wewe, nimeona kwenye mtandao akafariki.
Ndio.
Nikamwambia yes, Hawa amefariki. Akaanza kulia. Hatukuweza kuendelea kuongea naye tena. Basi tukaendelea kujadili sasa tunampigiaje mama tumwambie? Anko akasema na mama Balu, mama yako hata usipomwambia taarifa zitamfikia tu. Dakika mbili nyingi pale pale nikaona simu ya mama. Kupokea simu haongei mama, anaongea mtu mwingine, mama analia. Basi ikawa taarifa zishamfikia mama. Kwa hiyo mimi pale pale shughuli nilizokuwa nafanya ikabidi niahirishe, nikaanza kufanya utaratibu wa kuja Dar es Salaam. Nimesafiri usiku kucha ndo nimefika mida hii. Na hali ndio kama hii mnayoiona hapa.
Pole sana.
Ya, asante sana.
Lakini baada ya kumuona mama, baada ya kwenda kumsalimia na kumpa pole bi mkubwa, na kama unavyojua hali yake, labda mapokezi yake baada ya kukuona kijana wake umekuja yakoje?
Kwanza nilikuwa na hofu, nilijua mama akiniona ataanza kumkumbuka binti yake. Na of course binti yake alikuwa anajitahidi sana kummonitor mama. Mama kama wajua watoto wa kiume tunakuwa watu wa kuhangaika hangaika. Sasa na mimi tegemeo langu kubwa ilikuwa ni huyo Hawa kwamba Hawa yupo atakuwa anamwangalia mama ni kisafiri. Of course nikajua tu mama akiniona ataanza kumkumbuka mwanae tena, ataanza kulia. Na ndio ilivyokuwa. Kalia na mimi mwenyewe nikajikuta najikaza, lakini nikashindwa. Hata jana nilipopokea taarifa nilijaribu kuwa strong, lakini automatic inakuja unakumbuka vitu mdogo wako na nini, unaanza kulia. Kwa sababu kabla hajaenda India wiki moja kabla nilikuja nyumbani kwa mama, akawa ananilisha Hawa. Nimekaa nilikuwa na chat ananilisha, nakula, tunapiga story. Sasa pembeni wife wangu alikuwa kumbe arekodi video. Sasa leo asubuhi niko njiani, wife akawa ametuma ile video. Nilivyoona ile video tena nikaanza kupata maumivu, nikaanza kukumbuka nilivyokuwa ananilisha, nikajikuta tena njiani, nimefika Morogoro, nikaanza tena kulia. Nikapaki gari, nikalialia kidogo, nikajifuta machozi, nikaendelea.
Pole sana.
Asante sana.
Dada yako anaacha alama gani kwa upande wako kwenye familia, lakini makuzi yenu, jinsi ambavyo mlikuwa mkiishi?
Sisi bana mama yetu tulivyotulea, mama yetu alikuwaga mbabe. Mama yetu alivyotulea sisi, mimi ndo wa kwanza. Alafu kuna wa pili, alafu kuna watatu, alafu kuna sasa hawa of course Alipotulea sisi mama yetu tulikuwa tunafanya kazi zote za nyumbani. Si utapika, utaosha vyombo, utamuosha Hawa, atakakojoa, utamtoa nepi. Wakati huo miaka ya nepi hakuna pampers kama sasa hivi. Utamtoa nepi sijui. Kwa hiyo mama yetu alitutengenezea kitu kimoja cha mshikamano. Mshikamano, tupendane, tusibaguane, tuhurumiane, tusaidiane. Hiko ndo ambacho kikubwa mama yetu alitutengenezea. Na Hawa siku moja nilikuwa nimekaa na mdogo wangu ananifuatia. No, mdogo wangu kama wanne. Nikaa naambia, bana mimi bana hapa ikitokea Mungu ananichukua, natamani sana Hawa abaki na watoto wangu. Kwa sababu ndio mtu wa pekee ambaye anaweza akalea watoto equal. Hawa alikuwa mkali, yuko strict kidogo kwa watoto. Lakini alikuwa ni mtu ambaye hata ukileta mtoto wako atamlea vizuri.
Mtu fulani wa upendo.
Yes, alikuwa anapenda sana, alikuwa anapenda watoto. Yeah, alikuwa anapenda watoto. Kwa hiyo kikweli ni pengo, ni pigo, tumepata pigo kubwa. Lakini
Na ni kitu gani ambacho kikiwa kama ni kumbukumbu kwa upande wako, makuzi yake na vile ambavyo alianza kuigiza, ambacho unakikumbuka, ambacho ukikiona kinakuwa kwako da, unasema dadangu, kama Mwenyezi Mungu angembariki na akarudi imara, angerudi kwenye kazi yake, ingezidi kukufurahisha na kukupendeza wewe kama kaka.
mimi bana niwe mkweli, masuala ya kuigiza nilikuwa niko against. Na nishamuita nikakaa naye chini nikamwambia, Hawa, hebu sikiliza. Hii swala la kuigiza wewe halijakukubali. Hebu kwa nini usiachane nalo ukafikiria kitu kingine cha kufanya? Kwa hiyo nikampa condition, nikamwambia sikiliza. Nakupa option. Uchague movie au uachane na mambo ya movie uje huku sasa mimi nitafanya namna ili na wewe uweze kufanya maisha yako. Lakini hii kitu kwanza uiache. Ila hakuweza kuweza kwa sababu inaonekana yeye hiyo kitu alikuwa anapenda kufanya. Ila mimi binafsi I was not happy kwa sababu sikuona kama ilikuwa inamfaidisha katika maisha yake. Hapana, sikuona. Kwa hiyo nilikuwaga simsupport kwanza kwenye masuala ya kuact movie, nilikuwaga simsupport.
Lakini pia dada yako marehemu Hawa ameacha mtoto. Vipi kuhusiana na mtoto sasa, wakati huu mjomba upo, mjomba mkubwa,
Mtoto anasoma Mwanza, alichukuliwa na baba yake kule, lakini nadhani leo nimewasiliana na shangazi yake, akasema anafanya arrangement kesho, nadhani mtoto wake atakuwepo hapa kuja kumzika mama yake. Mtoto wake ni binti mkubwa, amekuwa ni kasichana, kamekuwa kako form 4 I think. Nadhani tutaendelea kuwa nako, hamna shida kwa sababu tumekaa nako, tumekalea, kamelelewa upande wa baba, kamelelewa upande wa mama, hivyo hivyo hivyo. Yeah.
na shemeji yako amewasili hapa kwenye msiba au bado?
Shemeji yupi sasa?
Kwa maana ya baba wa mtoto.
Ano, atakuja na mtoto wake kesho. Kusema kesho atakuja na mwanawe kwa ajili ya kuja kumzika mama watoto wake.
Okay. Lakini kama familia, kama tayari mshakaa ratiba ya mwili kuingia jijini Dar es Salaam, labda mazishi yakoje pia?
Ratiba mwili utaingia kesho saa 7:55. Tutachukua mwili tumlete kwa mama yake, mama yake amuone kidogo, amwage kwa mara ya mwisho, atalala hapa. Alafu Jumamosi asubuhi tutampeleka msikiti wa Maamuru kwa ajili ya maandalizi ya kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele, na nadhani tutafanya mazishi saa 7 mchana
Kwenye makaburi gani?
makaburi ya Kisutu yaliyoko Upanga.
Asante sana kaka, na pole sana kwa msiba huu.
Asante sana, nashukuru sana kaka.
Mtazamaji wa Global.